Na kuletea matukio yote, cha msingi angalia mwanzo hadi mwisho.
Mimi sio mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi. Mimi si mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Bosi kwa madam kwa. Yeah, madam. Kijana yupi anafuata hapa kuoa? Au binti yupi anafuata kuolewa? Nani anafuata hapa? Linatajwa jina gani hapa? Linatajwa jina gani hapa? Linatajwa jina gani hapa? Ila jua kali. Mafriji yenu hayagandishi. Zai, Zai, Zai. Haya, asante. Haya. Baada ya kumtaja Zai, naomba tunahesabu 1 2 3, tunataja jina la mchumba wake mtarajiwa. 1 2 3, taja, taja. Nani? Ah. Aha, jamani, jua kali muwe na kaba. Asante. Sasa kwa nafasi ya kipekee naomba turudi kukaa.
Haya, tupate utambulisho safi kutoka Team Juakali.
Kabisa. Mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa baharusi, mimi dada wa baharusi.
Mimi sio mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi. Mimi si mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, bali mimi ni dada wa bi harusi wa bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi wa bwana harusi. Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi wa bwana harusi.
Mimi aka sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi yake bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni kashangazi ka bwana harusi.
Mimi ni dada wa bwana harusi. Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni lishangazi la bwana harusi.
Mimi ndio mama mlezi wa bwana harusi wa Dar es Salaam.
Nikwambie tu kwamba wanaume hawakuwa nyuma, walisakata rumba wakiwa na bwana harusi ambaye ndiyo Eliudi. Hakika Team Juakali mmefanya jambo zuri sana kwa kuwa bega kwa bega na mwenzenu ambaye rasmi kabisa amechukua jiko na jiko lake likiitwa Bite. Sasa huyo ndio mchumba wa Bite ambaye sasa hivi ni mume kabisa mwenye suti nyeupe akiwa kama kiongozi hapo mbele. Huyo ndiyo Eliudi bwana. Mambo yalinoga sana. Endelea kufuatilia video hizi mwanzo mpaka mwisho. Leo nakuwekea mambo yote live kabisa, na usiache kusubscribe. Na baada ya hawa wakaka, sasa nakuletea wale waliopendeza hapa kwenye Team Juakali, mmoja badala ya mwingine, tukianza na Queen Masanja.
Ehe, nshaminya start. Felista, una chochote cha kusema? Agi, hamna bwana, si hatuna cha kusema. Tunasema tu tuonane jioni ukumbini kwa ajili ya harusi ya kaka yetu Sukari. We Agi, nini tena mgongoni? Ah, bwana dado si shuti, niliegamia chokaa mwana nyumba hawajapaka rangi. Ah, na kwa nini mmeamua mje mpambwe Kimara? Bwana, tumepamba kwa Jaki, tulisoma naye schoolmate. Okay, haya waambieni ambao walikuwa wanasema mna nywele za kukatika. Ah, ni hivi.
Zamu ya Judith Juakali ndiyo hii hapa, ambapo yeye aliweza kuchanganya blue na yellow. Kwa hiyo alifunga gere ya blue, hereni za blue na clutch bag ya blue na viatu pia vikiwa na touch ya blue ambayo ni dark blue. Safi sana, very cute, very amazing. Na unampa max ngapi Judith kwa kupendeza? Lakini pia utaniambia hapa kwenye mionekano ya watu wengine, yupi ambaye amekukosha? Drop your comment na uniambie umepata ladha gani kutoka kwa watu wa Jua Kali. Judith bwana anajua, anajua, anajua sana tu. Yes, so tunaendelea kwa mwingine ambaye na yeye amejua kunogesha sana kwenye event ya Eliudi ambayo ni EB 2025. Na hawa hapa ni Chris Outfit, ehe, wakiwa ni groomsmen wa bwana Eliudi. Na sasa tupo na Zailisa, mtoto chuda chuda, mtoto Zailisa, mtoto wa kupendeza, mtoto wa kubaruza. Mtazame kwa makini na uniambie hapo kwenye comments umemwonaje? Ehe, umempendaje Zailisa au nasemaje? Haya, Zailisa hakuwa na mbwembwe nyingi, lakini hapa tunaye Isarito na yeye pia alikuwa mmoja kati ya groomsmen, na huu ndio mwonekano wake, na wakapiga picha yeye na Mulki na maharusi wetu amazing hawa hapa. Ehe, lakini hii ni picha bora sana, picha ya couple fulani hivi amazing, ambapo Isarito ameweza kunogesha sana sana sana, na Mulki naye ndio usipime kwenye upande wa kunogesha picha hii hapo. So groomsmen Isarito, na huo ndio mwonekano wake. La hapa tunaye mtoto Mlito, mtoto Mulki huyu akiwa very cute, very natural, very very amazing. So huyu hapo ni Mulki ambaye yeye pia ni team Jua Kali, mtoto fulani hivi mkale mkale hivi, najua unamuona hata wewe, okay? Haya, so tumwangalie Mulki akiwa na video na picha zake chache, halafu twende kwa mwingine ambaye na yeye amehudhuria mambo ya EB 2025 Eliud Weds Bite mwaka 2025. Mambo ya kudamshi haya, mambo ya yellow ndio ilikuwa sare kwa upande wa team Jua Kali, kwa sababu Eliud anapenda sana kala yellow. Kwa hiyo mwana Harry ndio huyo hapo na miwani yake ambao hataki kabisa kuona gere. Yeye amevaa zake miwani kali kabisa. Akiwa na Samofi. Samofi naye alikuwepo na akasakata kabumbu kweli kweli kwenye upande wa raha hapa, akasakata rumba. Yani yeye Samofi alifurahi sana upande huu wa Eliudi kuchukua jiko. Lakini pia tunaye mwanadada Alice, yeye alikuja kwa upole kabisa, lakini akiwa amedamsh ile mbaya kwenye upande wa mavazi. So huyu hapo ni Alice Keller, yeye pia ni team Jua Kali na aliweza kuwakilisha. Handsome men hawa hapa hawa wakiendelea kutuonyesha na kutukumbusha kwamba walikuwepo na wakadamsh. Lamata, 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 mama mtu huyu, mama yake Eliudi wa kujitolea, mama yake Eliudi wa Dar es Salaam, na huo ndio ulikuwa muonekano wake alongside Eva ambaye ni huyu hapa, na huu ndio muonekano wa Eva akiwa amefurahi sana akicheza kwa raha kwenye EB 2025. So huo muonekano wa Eva unaupa max ngapi? Very cute, very amazing, makeup safi sana na nguo ni safi sana. Yeye alichukua yellow ambayo imepoa kidogo, hakutaka mambo ya kuonekana, hakutaka mambo ya kushout. Hii hapa ni baby yellow, amazing kabisa. Lakini wanaume nao wakitukumbusha tu kwamba yellow yao iliwaka, lakini walipendeza bwana, eh? Wewe mwenyewe si unaona? Haya, Dora haikuwa mbali, yeye Dora, na huu ndio muonekano wake akiwa amedamsh kabisa, akifanya 360 ya outfit yake hapo. Nafikiri umemwona na mambo ya alizeti, sukari hapa. Huyo ndio mambo ya Eliud 2025. Watu walidamsh, wakanoga, wakafurahi. Vibe ilikuwa 10 over 10. So hizi ni picha baadhi za Dora ambaye yeye pia ni team Jua Kali, ehe, na anajua kudamshi bwana. Mshono na umbo ndio kitu ambacho amekizingatia, hakutaka mambo yawe mengi. So Dora ndio huyo hapo. Sasa tunaye mtoto Aniela, mtoto princess huyu, umeona kivazi hicho? Sawa, basi ndio huyo hapo, na yeye akiwakilisha team Jua Kali kwenye upande wa Eliud na Beatrice, harusi ya Beatrice na Eliudi, mambo ya Eliud na Bite ndio hayo hapo, na huyo ndio Aniela. Unampa max ngapi kwenye kupendeza?